Unajua naye ni binadamu, isitoshe ni mtu mzima, tutaongea naye atatuelewa. Bro, toa wasiwasi, ataelewa. Tutaongea naye ataelewa. Wewe usiwe na shaka bwana.
Freshi mwanangu.
Sawa.
Samahani kiongozi. Mwalimu yuko wapi?
Wa kazi gani?
Kiongozi, kaa na watu wako, uambie watu wako. Yaani ndio kwanza siku ya kwanza tuko hapa hivi, alafu wameweza kuonyesha tabia za ajabu ajabu, sijui ndio nini maana yake.
Kwani ni kipi ulichopoteza?
Sikiza kiongozi, nimeacha afkeki zangu ndani mo, nimekuta hazipo, sijui nani kachukua, na nimetoka nazo huko mjini mpaka hapa, na aliyekuwa anajua kwamba mimi nina keki ni Lizi peke yake. Sasa sijui ndo ameondoka nazo. Tabia mbaya za udokozi mimi sipendi, ndo kwanza siku ya kwanza.
Unajua na mambo ya ajabu sana. Umeniosha roho sana. Nakuja hapa najua nataka kunieleza jambo la maana. Kumbe umeibiwa keki. Kumbe tabia zako ni zile zile. Masuala ya chakula tu, wewe unauza chakula tu. Alafu kumbuka tumefika leo hapa. Hivi unavyolalamika umeibiwa half keki, unamaanisha wenye mji hapa ndio wamekuibia? Haya, basi tuseme Lizi kakuibia. Unajenga picha gani kwa wenyeji wetu hapa nyumbani?
Lakini kiongozi, zile ni half keki zangu, nimezinunua kwa bei kubwa sana na nimezitoka nazo kule mjini, huku hakuna, nitatoa wapi nyingine?
Inauzwa shilingi ngapi hizo half keki?
2000.
2000. Takupatia.
Mama, hili hapa. Subiri nije.
Nimepita kukusalimia binti Nyalambo. Sina mengi ya kuongea. Nimepita kukuhimiza muendelee kuutunza msitu.
Sawa, nimekuelewa. Tangu zamani nilikuwa mtiifu na imani kwa hilo na kuhakikishia taendelea kuwa mtiifu. Nashukuru, mimi naondoka.
Vipi mama, upo sawa kweli? Mbona umesimama pale unaongea peke yako?
Sio kwamba naongea peke yangu, kuna ugeni ulikuwa umekuja hapa kutoka msituni.
Ugeni?
Ndiyo mwanangu, Hapa duniani kuna vinavyoonekana na visivyoonekana.
Mama.
Chukua ndoo pelekee mjomba wako.
Lakini mama,
Nasema hivi, chukua ndoo mpelekee mjomba wako.
Ah, location manager bwana, mbona tunaviziana? Shida nini baba?
Albert, Mwalimu Albert unazingua sana.
We jamaa naye complain zinazidi. Tulikatazwa kuvuta sigara msituni.
Wapi bana, wapi wapi Saidi?
Niko nyumbani.
Kwani huwezi kujishikilia tu ndugu yangu kwa muda mchache tu tumalize kushuti ndo turudi nyumbani, uweze kuvuta hizo sigara zako. Eh?
Alosto baba, alosto, siwezi kuvumilia man. Siwezi kuvumilia.
Ah, ni walai senda nyi msituni. Labda tutafute msitu mwingine, lakini kwa design hii tu unayoiona kwako wewe.
Yaani mtu anakuwa na complain vitu vidogo tu. Sasa tusivute sigara mpaka hapo nyumbani. Ah, mambo gani?
Mjomba, karibu tupo.
Asante. Mjomba, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Karibu sana mjomba.
Asante. Nimerejesha choteo.
Ah, sawa. Sasa hebu kaliweke pale unapokaaga basi. Sawa mjomba.
Sawa.
Kaliweke tu hapo.
Mjomba, mimi hata sio mkaaji sana, kuna kakazi na kawai nyumbani.
Naam. Basi sawa, sio mbaya. Msalimie tu mama yako.
Aya, sawa.
Vipi tena mjomba?
Mjomba samani, kuna jambo nilikuwa nataka nikuulize kama hutojali.
Uliza mjomba, kitu gani hicho?
Kuna jambo nahitaji kujua kupitia wewe. Japo mama kanieleza kwa ufupi, na jambo lenyewe ni kuhusu msitu.
Sasa mjomba, kwenye hili swala la msitu, kama ndio swala hilo, sioni kama ni sawasawa nikikujibu ukiwa umesimama. Hebu kachukue pale kiti ulete hapo keti tuweze kuzungumza. Sawa mjomba? Mjomba, kwanza umeuliza swali ambalo sikutarajia kama ungeweza kuuliza na kuhitaji kuweza kujua kuhusiana na habari ya misitu. Kifupi ni kwamba misitu hii au msitu uliopo huku una historia moja kubwa sana, na historia hii imebebwa na ukoo wetu sisi.
Mjomba, nakumbuka miaka mingi ya nyuma iliyopita, kijiji hiki kiliweza kukumbwa na ukame mkubwa sana.
Kulikuwa na kijiji kilichoteseka kwa ukame. Hakuna maji, chakula wala matumaini. Mzee mmoja aligundua chanzo. Walikatakata miti kwa ajili ya faida za haraka. Akaushauri wanakijiji wapande miti upya. Walipofanya hivyo, mvua ikarudi, maisha yakarejea na amani ikatawala. Lakini baadaye wawekezaji walitamani misitu kwa biashara. Mzee alikataa, akitetea umuhimu wa misitu. Walipomdhuru, roho yake iliungana na misitu. Asili ikajibu, misitu ikawaadhibu, ikawalinda kijiji na kufutilia mbali uharibifu.
Baada ya babu yako kuuawa, roho yake ilinena na msitu, na hapo sasa ndipo kikatokea au kikaanza kisasi cha msitu na binadamu wote waharibifu wa msitu, na ndio sababu ya mimi kuteuliwa kuwa kama msimamizi wa nini, wa msitu, ambaye ninapaswa nieleze binadamu kwamba bwana, ukienda msituni moja mbili tatu, moja mbili tatu, fanya hiki, acha kufanya hiki. Sasa atakaye kaidi msitu ndio utakaomwadhibu. Na wala msitu hauna matatizo na binadamu, ila msitu na matatizo na binadamu ambaye anajifanya kichwa ngumu, binadamu ambaye akiingia na ukatakata msitu, binadamu ambaye akiingia anashindwa kuishi kwa taratibu za nini za msitu, kwa sababu ndani ya ule msitu imo nafsi ya marehemu babu yako. Na naamini umenielewa na umeridhika mjomba.
Ama kweli sisi binadamu tuna roho mbaya sana, licha ya faida tunayoipata kupitia misitu. Na babu yangu alijitahidi kuwaelimisha, lakini haikutosha, wakaamua muue. Nami nitakuwa balozi bora, nitawaelimisha watu ili watambue umuhimu wa miti na misitu kwa ujumla.
Mimi mjomba, nimefurahishwa na hiyo kauli yako ya kwamba utakuwa balozi. Naomba uwe balozi kweli kweli mjomba, ueleweshe wanakijiji, watu wanakuja na kuingia humu kwamba msitu unatakiwa uweze kulindwa na kuheshimiwa. Cha kumalizia mjomba, mwambie mama yako nina shida naye jioni, sawa eh?
Sawa mjomba.
Naam.
Sasikia mimi bwana, uzalendo umenishinda huko mbaya, yaani uzalendo umenishinda kabisa, na najua huku hatuwezi tukaishia kukaa leo wala kesho. Hapa kuna siku 4 mbele, siku 3.
Yaani unataka uniambie nini?
Niongeje bwana, wewe mtu mzima, kuna kichaka kaka. Kitu cha dakika 5 hata tatu tu, mwenye tatu tu.
Yaani kwa akili yako ukiniangalia mimi hivi nilivyo, unaweza kwenda kunilaza kwenye kile kichaka? Ah? Hivi unatumia akili kweli wewe?
Ni chapu tu. Mimi uzalendo umenishinda. Hata kama ungekuwa ni wewe, tuna siku ngapi tujonana? Wiki nyuma. Bado leo, kesho, kesho kutwa, siku 3 mbele. Hata kama ungekuwa usingeweza bwana. Hebu nionee huruma.
Shi.
Na mimi si.
We vipi? We mwanaume kaza.
Amna, siwezi.
Sasa kama uwezi unataka nifanye nini?
Siwezi.
Na mimi siwezi.
Basi tu nikasimamie kule.
Siwezi.
Ngeze bwana, mtu mzima bwana.
Lakini siwezi, hebu niachie bana, siwezi. Yaani mimi ukanilaze pale, siwezi. We vipi? Jishikilie wewe mtoto wa kiume. Subiri hizi siku 3 malize kushuti. We vipi?
Mama, shikamoo.
Shikamoo. Mbona tunamsalimia haitikii?
Wewe ndio ujio wetu haujawapendeza baadhi ya wanakijiji. Nadhani kama unakumbuka nilikwambia kitu. Liz, tuwe makini.
Kaka, nimekutana na sura ngeni hapo njiani. Naonekana ni wageni hapa kijijini. Vipi? Una taarifa nao?
Kama kuna sura ngeni umeziona, basi bila shaka itakuwa kuna vijana walitoka mjini kuja kuomba nafasi ya kufanyia maigizo yao, sio wanarekodi maigizo, umeona, na walikuwa wanataka gizie kule msituni. Ninaamini watakuwa ni wao tu.
Hawataleta athari katika msitu wetu?
Dada, usio na mashaka kwa sababu nimekwishaeleza taratibu zote, unaona na nimewapa angalizo la namna ya kuweza kuishi mle msituni. Lakini hebu tuachane na hayo. Dada yangu, mimi nimekuita hapa, nilikuwa nina swala nataka nikukumbushe. Kule mbugani toka ulivyokwenda mara kwanza hujarudiko tena.
Kuhusu hilo ndo nilikuwa nimekuja kuaga. Panapo majaliwa kesho naweza nikaondoka.
Sawa dadangu, wewe nakutakia safari njema, uende salama na urudi salama. Tumeelewana vizuri? Na katika hizi siku mbili tatu hizi ambazo tutakazokuwa haupo, mimi nadhani swala la palizi huku nitalisimamia sana. Tumeelewana vizuri eh? Nitalisimamia swala la palizi ziende vizuri kabisa, na chochote kile nitakachoweza kukifanya mimi pia nitakutumia kisenti chochote, sawa eh?
Aya.
Ili kama kuna mapungufu yote yatakayojitokeza kule unifahamishe.
Aya.
Sawa dadangu?
Aya.
Basi sawa.
Aya, baki salama.
Haya dada, na wewe usafiri salama.
Aya.
Mbona ugeni bwana?
Bana.
Karibu bwana.
Asante.
Habari ya uzima?
Salama kabisa.
Karibu sana bwana.
Asante sana mzee.
Ndio, ndio. Mahaba mama, jambo. Karibu sana.
Asante sana. Nadhani kama unavyoona leo kuna ongezeko kidogo wa watu. Huyu leo tumeongezana ni katibu, lakini pia huyu ni mmoja wapo wa wasanii ambao tumekuja nao.
Sawa sawa.
Na wengine wapo kule. Nadhani kama unakumbuka siku ya kwanza nakuja nilikwambia kwamba kuna sehemu nimeandaa kwa sababu ya kambi.
Ni kweli.
Sasa ndo tumefikia siku ya mama nani huyu?
Ah, mama Nyanzige. Nilipata taarifa mnaenda kumuomba kwamba mwe mnakaa pale mnaweka mambo yenu sawa.
Ni kweli.
Sawa, haina shida. Karibuni sana.
Sasa nadhani tumerudi na kiongozi wetu kwa sababu ya ile project ambayo tumekuwa tumekwambia kule msituni kwako.
Bwana, mimi nadhani hakuna shida. Kule tumekwisha toa ridhaa mapema kabisa zamani. Kwa hiyo nyinyi mnaweza mkaenda mkafanya mambo yenu bila shida. Na uzuri ule msitu kama nilivyosema, sisi kule hatutozi gharama za kusema kwamba mfanye mambo yenu, sio ya kurekodi au mikanda, sisi tuombe hela, hapana. Situelewana vizuri? Yaani mtu utaenda utafanya mambo yako vizuri, utatoka vizuri. Labda kikubwa ambacho mimi ninachowaomba sasa hivi. Kwa sababu nyinyi si mna rekodi mkanda. Mkanda ule video. Basi sasa mimi niombe kitu kimoja. Kupitia huo mkanda wenu ambao mnakuja kuurekodi huku, muwe mabalozi wazuri kuielimisha jamii kuhusu faida za msitu. Unajua hii misitu tukiitunza vizuri inatupatia faida nyingi sana, si ndivyo eh? Na inavutia kama mimi nilivyotunza huu msitu, na ndio maana jinsi ulivyopendeza, ulivyonawili, umewavutia hata nyinyi kuja kufanya mambo yenu. Kwa sasa jamii ikipata elimu ya kutunza misitu, naamini itavutia sehemu nyingi sana watu wengine watakuwa na kwamba na nyinyi kama tungeshindwa kutunza huu msitu, sidhani kama mngekuja. Mngekuja nyinyi wazee? Tuambizane kweli, mngekuja huku. Sasa ni kwa sababu ya juhudi za kutunza msitu. Tumeelewana vizuri eh? Sasa mimi naomba nisiwapoteze sana muda. Lakini kitu kimoja naomba nikikumbushe kuhusu masharti. Niliongea na wewe mara ya kwanza kabisa. Ndio.
Kaja na ndugu zako nikaongea, lakini naomba nirudie tena, na kwa sababu mmesema kuna wengine wenzenu wako kule, mwende mkawafikishie. Ndugu zangu, ule msitu una taratibu zake, kuna sheria, kanuni na miko. Sasa tusikilizane vizuri, ili mfanye mambo yenu kwa amani, mfanye mambo yenu kwa amani kabisa. Lazima mzingatie utaratibu wa ule msitu. Kwanza, haturuhusu mtu kuvuta sigara ndani ya msitu.
Vipi? Mbona nitungulia macho? Hamna, tuendelee. Tuendelee mzee.
Pili, haitakiwi mtu anywe pombe ndani ya msitu. Tatu, swala la mapenzi ndani ya msitu haturuhusu. Lakini pili, mtu hata kukata mti, yani wewe ukikuta mti umekaaje, uache hivyo hivyo, uache. Tumeelewana vizuri? Uache. Na hata ukiona mdudu anapita au nyoka amekatiza, wewe muache, hawezi kukuzuru. Usije ukamuona nyoka ukachukua ukagonga. Wazee atakayewakuta mimi simo. Zingatieni hilo. Tumeelewana vizuri? Na hao wenzenu mwende mkawaambie kweli kweli. Sawa jamani? Ila mimi nawatakia kila laheri. Fanyeni mambo yenu vizuri. Ikitokea changamoto yoyote ile kwangu hapa mnapafahamu. Sawa kijana? Unakuja tunaambizana kuna moja mbili tatu. Lakini kuhusu swala la uvunjifu wa amani, sijui ukorokoshaji wa mle msituni,
Mimi nadhani mzee tumekuelewa. Tutafuata taratibu zote ambazo umezisema. Nadhani nilikuwa nimeshajaribu kuongea na wenzangu tukawa tumeshaelewana, au mnasemaje jamaa?
Hilo halina sahihi kabisa. Hilo halina shida, limeisha kabisa.
Tukawa tumeshaelezana, tuko sawa.
Sawa, hiyo haina shida ya kweli jamani, sawa. Lakini mimi naamini nyinyi ni watu wazima na mnajitambua. Hamwezi kufanya mambo ya ajabu, si ndivyo jamani? Mimi niwatakia kazi njema, na hapa mimi nakimbia mjini kidogo kufuata mahitaji huko. Naona na hii hali ya hewa sio rafiki.
Haya, sawa.
Haya.